Ya klabu ya soka ya Bandari. Mimi niko na Mbwaduke hapa, tunakwenda kuyaangazia mambo mbalimbali yaliyokuwa yakijitokeza hii leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kiongozi wangu, kwenda
Yeah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri.
uzima wa afya bwana, tuanzie hapa mzee wangu.
Hakika. Yeah.
Mimi nimezishuhudia dakika 90 zikiwa pevu kweli kweli. Sijajua kwa jicho lako haswa umeshuhudia dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 za maonyesho. Hilo ndo kubwa. Sababu usije ukatolea macho mengi na maswali yako mengine yatakayofuata. Yanga sijui mechi hii kama zilivyo kilele cha wiki ya mwananchi ilikuwa ni ya maonyesho. Ndio maana mpaka mapumziko walikuja kuingia wachezaji takriban 10 baadaye wote, sio? Na bado walioingia nao walikuja kutoka, kama unakumbuka vizuri, kina Shwaboy walikuja kutoka. Lakini pamoja na kwamba ni mechi ya maonyesho, Yanga wakapata ushindi wa bao 1-0 waliostahili kutokana na namna walivyokuwa wakicheza. Narudia tena, ni mechi ya maonyesho kwa sababu hata jezi zilibadilishwa wakati wa mapumziko. Kwa hiyo tusiache kusahau hiyo. Ni siku ya mtoko, lakini pamoja na yote wale waliopata nafasi ya kucheza kuna picha walau unaipata. Hata kama hujaniuliza. Yanga hii ya kocha Romain Folz, nilichogundua mimi dakika 40 za kipindi cha kwanza, kuna kitu kipya anaweza kawa anakitumia katika msimu ujao 2025-26 kwenye namna ya kucheza. Kwa mfano kipindi cha kwanza tulizoea Yanga ya Nabi, Yanga ya Miguel Gamondi, Ramovic, Hamdi Miloud kwenye kucheza mfumo mama ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye kuanza leo hii walivyokuwa wakicheza kulikuwa baada ya golikipa Djigui Diarra kulikuwa na walinzi watatu, halafu kuna viungo wanne, halafu kuna 2-1. Yaani kwa lugha nyingine ni 3-4-3, lakini ile tatu ya juu iliyonyumbulika kwa sababu kuna mmoja mbele ambaye ni alianza Prince Mpumelelo Dube, lakini nyuma hapa kukawa na wawili, halafu nyuma kabisa ndo kulikuwa na watatu ambao ni nani? Kulikuwa na Azizi Andabwile, kulikuwa na Frank Assinki, kulikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapa kati hapa kulikuwa na Lassine Kouma kama unakumbuka vizuri, walikuwa wakicheza eneo hili. Maxi Mpia Nzengeli ulikuwa unampata eneo hili, lakini kwa pembeni kulikuwa na Faridi Musa, kulikuwa na Israel Patrick Mwenda, halafu kulikuwa na Shekani Ibrahim, lakini vile vile kulikuwa na Celestine Ecua, alafu kuna Prince Mpumelelo Dube. Hao walikuwa wanacheza kwa kubadilishana badilishana katika mpangilio tofauti tofauti ambao ni 3 4 2 1. Hilo jambo kubwa nimelinoti katika mpango kazi wa kocha Romain Folz. Huenda katika mipango yake kwenye msimu ujao baadhi ya mechi atacheza hivi. Lakini la pili, japo hujaniuliza narudia tena, tabia za uchezaji wa Yanga nilizoshuhudia, kwanza wameendeleza Yanga wanakuwa ni dominant, wanamiliki zaidi mpira panapostahili, wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo muda wote wao ndio timu ya kwanza uwanjani. Bandari ya kocha Kennedy Odhiambo ilikuwa ni timu ya pili. Lakini nilichokinoti vile vile nidhamu katika eneo la mwisho kwenye final third, ujipigii tu. Wachache walikuwa wanapata ujasiri huo bila shaka kwa maelekezo maalum pengine, lakini ni kwamba ukiwa kwenye nafasi nzuri ujaribu kufunga, unamtafuta aliyekuwa kwenye nafasi nzuri sana. Ndio maana kuna nafasi nyingine unaona kana kwamba Dube kuna mpira fulani angepiga, walikuwa wamecheza 1-2, imeenda vizuri, lakini yeye akataka amtengee Shekani Ibrahim kama unakumbuka vizuri, akachezewa faulo. Faulo ambayo ilikuja kupigwa na Ecua, mpira ulitoka nje, lakini ambayo pengine angeweza kujaribu mwenyewe. Hii nao ni eneo lingine, lakini kimsingi ni kwamba cheza yao bado imekuwa ile ya wao ni timu namba 1 uwanjani, inamiliki zaidi mpira, lakini mwisho wa siku wakapata ushindi kutoka nao na ile build up ya pamoja ambayo katikati akicheza Lassine Kouma ana kasi sana, ana uwezo mkubwa wa kudribble, kukota mpira kutoka chumba kimoja hadi kingine uwanjani. Kama unakumbuka vizuri mpira ule inaleta tabia nyingine nimeiona pia. Yanga wazuri katika kucounter, yani wewe ukiwa na mpira wakikunyang'anya wanakuwa hatari zaidi. Sijui kama ndo nafungua kodi zao, lakini kwa mechi hii kama una note kitu ile bao nalikumbuka dakika ya pili. Ni Bandari ndio walokwenda kujenga shambulizi. Waliponyang'anywa, aliye drive mpira alikuwa nani? Kouma. Kouma wakagongeana 1-2, alimpigia Faridi Musa. Faridi Musa Dube. Dube anapiga kati tayari Celestine Ecua ambaye tunamtazamia atokee pembeni ashafika kati, akamzidi Rajabu Omari kama unakumbuka vizuri, akamzidi mwingine alikuwa nani? Sijui alikuwa Dennis Nganga Kamba. Mpira ukenda wavuni na kupata ushindi na kufunga bao ambalo mwisho wake lilikuwa ndio hilo hilo. Mwisho wa mechi Yanga ameshinda 1-0 kwa sababu kipindi cha pili tabia za kimaonyesho zikaendelea, ambayo Wale walioanza, aliyebaki alikuwa ni nani? Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na nani mwingine? Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu Djigui Diarra alitoka, kaingia Msheli, Izra alitoka, Faridi alitoka, alikuwa na Aziz Andabwile kama sikosei, ambao baadaye nao walikuja, kuna mabadiliko tena yalifanyika. Mwisho wa siku Yanga akapata ushindi wa bao 1-0 ambao unaweza kusema ni kwamba kocha Romain Folz anaendeleza kijiti cha waliotangulia, ambapo Yanga hata katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika ndio timu most offensive team, ilikuwa inashambulia zaidi, timu iliongoza kupiga mashuti mengi, ilipiga mashuti 360, mashuti 204 on target, ikafunga mabao 83, ikaweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, hakuna timu imefunga mabao 83, ilikuwa inafunga bao moja kila baada ya dakika 32 na sekunde 32, ikawa ni best sio tu Tanzania, sio tu katika ligi bora zote Afrika, ambao namba moja ni Misri, nambari 27 miongoni mwa ligi bora ni Eswatini, Niger, Burkina Faso. Yanga ndio ilikuwa inafunga mabao kwa kasi zaidi Afrika nzima kwenye ligi bora zote. Dunia nzima, miavuli yote ya FIFA. Hapo nazungumzia CAF ambayo nimetoka kuelezea Afrika, Asia AFC, lakini kuna Oceania OFC, kuna CONCACAF ambayo ni Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean, kuna CONMEBOL ambayo ni Amerika Kusini, kuna UEFA ambayo ni Ulaya. Katika ligi tano tano bora za mabara mengine yote Afrika, ligi bora ziko 27. Utaratibu wa CAF, ili uingie kwenye ligi bora, ligi yenu lazima itoe timu iingie hatua ya makundi, ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Katika misimu mitano msipoingiza timu hamuingii katika orodha. Sasa zilizo kwenye orodha namba ziko 27. Ligi zao zote hakuna timu imefunga mabao kwa kasi hii ya dakika 32 na sekunde 32 Afrika nzima kwenye ligi bora. Kwingineko duniani nilikokutaja, usishtuke nikisema dunia. Dunia kwenye utawala wa soka miavuli yake ndio nilotoka kuitaja. Sasa ligi tano tano bora katika kila bara. Kwa mfano UEFA, tunazungumzia ligi kuu ya England, ligi kuu kuna ya Italy, kuna Spain, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, ndio ligi tano bora. Nenda CONMEBOL, unazungumzia ligi kuu ya Brazil, ligi kuu ya Argentina, ligi kuu ya Colombia, ligi kuu ya Paraguay, ligi tano inazungumzia 5 5 5 5. Ukienda CONCACAF unazungumzia ligi kuu ya Marekani, kuna Chile, kuna Mexico, design hizo ya Nicaragua. OFC unazungumzia visiwa vya Solomon, ni mfano mmoja wapo. Unazungumzia Fiji, Vanuatu. Asia FC unazungumzia Saudi Arabia, unazungumzia Japani, unazungumzia Korea Kusini, unazungumzia ligi kuu ya Irani na kadhalika. Sasa zote hizo kuchukua ligi tano tano bora, timu iliongoza kufunga mabao kwa kasi zaidi kwa kuzingatia kitu tunaita MPG, minutes per goals, namba moja ni Yanga kwa msimu uliomalizika kwa kufunga bao kwa wastani wa kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Ya pili PSG. Yes, PSG kwa sababu ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 16, ambayo yenyewe ilimaliza ligi ina mabao 92 kwenye ligi kuu yao ya Ufaransa. Lakini ya tatu ni Barcelona ya Spain ambayo yenyewe ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 31. Yenyewe ilimaliza ligi kuu La Liga mabao 102 kule mechi 38. Tunaposema MPG, minutes per goals, kwamba kwa wastani ilikuwa inatumia dakika ngapi ili kufunga bao moja. Mninoti vizuri, sijasema Yanga bora kuliko Barcelona kuliko PSG, nadhani imeeleweka vizuri. Msimu uliopita kasi ya kufunga mabao. Sasa kile kilichoonyeshwa leo hii dhidi ya Bandari, maana yake Yanga inaanza kuja kuja, haijaja Yanga yenyewe katika msimu uliomalizika, kwa sababu imefunga leo bao moja, imewafunga Tabora United bao 4, imewafunga KMC 2-1, imewafunga Fountain Gate mechi waliocheza dakika 120 2-1. Ukijumlisha mabao yote utapata mabao leo ile bao la 12 kama sikosei. Si ndio? Yes, bao la 12 kwa sababu ni 4, kuna 3-1 ile ya Kigali, kuna 2-1 dhidi ya KMC, kuna 2-1 dhidi ya Fountain Gate, alafu kuna hii 1-0, nadhani mabao 12. Umeshaona? Kwa hiyo nasema inajitafuta kwa viwango vyake yenyewe, kwa sababu Yanga msimu uliopita kasi yake upachikaji mabao kwenye ligi kuu Tanzania bara ilikuwa kubwa sana. Kuna timu ambazo hazikufungwa mabao kuanzia matatu katika mechi mbili za ligi. Ni timu tatu tu. Coastal Union walifungwa 2-0, nazungumzia mechi ya nyumbani na ugenini. 1-0 1-0. Kuna JKT walifungwa 2-0 alafu 0-0. Kuna Azam walishinda 1-0 wakaifunga Yanga, Yanga wakaifunga 2-1.
Zilizobaki zote katika ligi msimu uliopita zilifungwa kuanzia mabao 3 kwenda juu. Kuna timu 8 zilifungwa mabao 5 kwenda juu. Baadhi yao Dodoma Jiji walipigwa 9-0, Tanzania Prisons walifungwa 9-0, Fountain Gate walipigwa 9-0, KMC walipigwa 7-1, Ken Gold 7-1. Nazungumzia mechi mbili mbili, usitoe macho ukashangaa. Anyway, tusiende mbali, nazungumzia kwamba mechi hii walau Yanga imeanza kuja kwa kile walichoishia msimu uliopita, lakini bado kwa sababu bao walioseti msimu uliopita ilikuwa juu sana, lakini kwa sababu ni timu ambayo ni hivi karibuni tu imekusanya, imekuwa na kocha mpya, ina wachezaji kadhaa wapya, utarajii kwamba pap tena mechi ya maonyesho alafu iwe ile ile. Nafikiri wameanza vizuri.